Yesu wangu amenipa uwezo. Najivunia Yesu wangu amenipa uwezo. Najivunia Yesu mwenye kunipa uwezo. Najivunia Yesu mwenye kunipa uwezo. Najivunia Yesu mwenye kunipa uwezo.
Najivunia Yesu mwenye kunipa uwezo. Hey, yeah, yeah. Chini ya mbawa zake tufani japo vuma. Hey, yeah, yeah. Ni rafiki wa kweli ajuaye shida zangu. Hey, yeah, yeah. Najivunia Yesu mwenye kunipa,
Najivunia Yesu mwenye kunipa uwezo. Wakati wa zamani sikutambua, kwa sababu nilikuwa gizani. Leo nina sababu ya kutambua, amenipa uwezo. Wakati wa zamani sikutambua, kwa sababu nilikuwa gizani. Leo nina sababu ya kutambua, amenipa uwezo.
Wakati wa zamani nilikuwa kwenye giza, Yesu akaniita kwa sauti ya upole, Yesu akanitoa kwenye giza. Yesu, Yesu, Yesu wangu
amenipa uwezo.
Yesu, Yesu, Yesu wangu
amenipa uwezo. Amenipa uwezo.
Yesu, Yesu, Yesu wangu
amenipa uwezo.
Simba wa Yuda Yesu, Yesu, Yesu wangu Oh, yeah, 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 yeah.
amenipa uwezo. amenipa Amenipa uwezo. Amenipa uwezo.
Amenipa uwezo.
Ongeza makofi kwao tafadhali. Tuongeze makofi tafadhali. Yes. Hao ni The Voice, dakika zao chache lakini wameweza kufanya maajabu makubwa, si ndio? So hongereni sana The Voice, thank you for representing and thank you for entertaining us. Lakini kwa wewe kama ndo kwanza unafungua TV yako ya Wasafi TV, tuko Serena, tuko live na kuna press conference ambayo inaendelea sasa hivi. Tunao waandishi wa habari wengi ambao wamefika hapa siku ya leo, tuna waimbaji wengi, lakini pia tuna wahusika wengi ambao wamefika hapa siku ya leo. Nadhani unaweza ukawa unaona sura zao ukawa unashangaa ni nini ambacho kinaendelea, but in very few minutes we'll let you know exactly what is going on. Lakini kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba Tanzania tumebarikiwa. Mwaka huu 2025 ni mwaka ambao una neema kubwa nyingi sana. Na kama Wasafi tumekuwa tukifanya vitu vingi sana, lakini this time round 2025 tunaanza kwa ukubwa na utajua exactly what we are planning to do kwako wewe ambao uko nyumbani ambaye unapenda kufuatilia vitu vya kimungu, lakini kama unapenda kufuatilia vitu ambavyo they're very entertaining and blessing your heart despite of your religion, despite of where you're from or what you believe in. Kwa hiyo hapa bila kupoteza muda ningetamani kumkaribisha mmoja wakati wa malikia wa muziki wa Injili. Wengi wenu mnaweza mkawa mnafahamu, juzi kati ali make a lot of headlines. Ni kati ya watu ambao wameleta mapinduzi makubwa sana kwenye upande mzima wa muziki wa Injili. Ni mtu ambaye amekuwepo zaidi ya takriban almost 20 years kwenye music industry, yani kwenye gospel music industry. Ni mtu ambaye amefanikiwa kuleta watu wengi kwa Yesu, lakini pia ameshirikiana vizuri na waimbaji wengine sio tu kwenye gospel industry, lakini pia ameweza kushirikiana vizuri pia na serikali yake tukufu ya Tanzania. Na siku za juzi tu alizindua vitu viwili vikubwa, lakini siku hii ya leo yuko kuja kwetu na kuzindua kitu kingine kikubwa ambacho Mungu ameweka ndani yake. Ni nini atasema yeye, ni wakati gani atasema yeye, kitafanyika wapi na saa ngapi na nani ambao atakuwa anahusika, basi yeye mwenyewe ataweza kusema. Yuko ameambatana na kina nani, amepartner na kina nani, basi yeye mwenyewe ataweza kusema. Ladies and gentlemen, I'm speaking of none other than the one and only the Queen, Christina Shusho. Naomba watu wote tumpigie makofi. Karibu sana. Ongeza makofi mpaka afike. Tunakushukuru kwa kutii sauti ya Mungu, kwa kuendelea kufanya kazi ya Mungu. Ongeza makofi, ongeza makofi until she gets here. Welcome Christina Shusho. Yes, the gospel artist herself. Karibu sana.
Hello, Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa nianze kumshukuru Mungu kutupatia nafasi ya leo ya upekee sana. Ukiona Mungu amekupa nafasi nyingine ya kuishi, amekupa chance ya kufanya wonders. Amen. Lakini pia niwashukuru Ndugu waandishi wa habari ambao tumekusanyika katika chumba hiki na wageni wote waalikwa, ndugu zangu, marafiki zangu, waimbaji wenzangu, asanteni sana kwa kushiriki pamoja na sisi katika mkutano huu. Kubwa nililonalo siku ya leo si geni sana, ni jambo ambalo tumekuwa nalo kwa miaka mingi na huu ni mwaka wetu wa tatu. Tumekuwa na kitu kinaitwa Mtoko wa Pasaka. Tumekuwa na season 1, season 2 na hii tuseme ni season 3 ambayo kwa upekee sana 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 imetufanya tukutane hapa na kwa sura tofauti kwa sababu ya umaalumu wake wa season hii. Mwaka huu kama tunavyofahamu Watanzania wote kwamba ni mwaka wa uchaguzi katika taifa letu, na sisi kama wasanii ni sehemu ya jamii na watumishi wa watu vile vile. Kwa jinsi yetu tumekuwa tukihudumia watu kwa nyimbo, faraja, kuwapa watu matumaini, lakini pia hatuwezi kusahau kwamba sisi ni wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa tunahusika sana kuliombea taifa letu, kulitakia mema taifa letu. Na kwa umaalumu huo na umuhimu huo, kama waimbaji, mwaka huu Mtoko wa Pasaka hautakuwa kama ilivyokuwa mitoko iliyopita, kwa maana mtoko wa kwanza season 1 na season 2 ambao kimsingi ilikuwa Christina na Wasafi. Mtoko mwaka huu ni wa waimbaji wote wa Injili kwa pamoja. Ni tamasha la pamoja la waimbaji wote wa Injili. Na nasema maneno haya nikiwa na nguvu kwa sababu kiukweli tumepewa nguvu na serikali yetu tukufu inayoongozwa na rais wetu kipenzi, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ametoa baraka zake zote kwa tasnia ya Injili nchini Tanzania. Na tunamshukuru sana mama kwa hilo, kutambua nafasi ya wanamuziki wa Injili na kutupa nguvu na kutupa nafasi kwamba kama Injili na ninyi mna nafasi katika jamii ya Watanzania. Anaamini nyimbo zetu na maombi yetu yanaweza kufanya jambo katika uchaguzi wa mwaka huu. Hivyo kama waimbaji wote wa Injili tutakuwa na mtoko maalum, ama tamasha maalum la Pasaka la waimbaji wote kuliombea taifa kwa njia ya nini? Ya nyimbo. Utakumbuka kwamba tumekuwa na wachungaji wanaomba kwa sababu ndio nafasi yao. Sasa sisi waimbaji kusema sasa sisi tunaenda kuomba itakuwa haieleweki. Sisi tutakutana kuimba. Na Biblia inazungumza tukisifu Mungu huwa anashuka. Uwaga hanaga maneno. Tukisifu anashuka. Kwa mwaka huu mtoko wa Pasaka utakuwa ni wa waimbaji wote, na kazi kubwa tutakao tunaifanya ni kusifu Mungu. Tunaamini akisifiwa ushuka katikati ya watu na kufanya makubwa. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari na kwa wananchi wote wanaotufuatilia, ningependa sasa mtambue kwamba tarehe 20 ya mwezi wa 4 ndio itakuwa siku ya mtoko wa Pasaka. Itakuwa siku ya Pasaka, Jumapili ya Pasaka, na ndio siku yenyewe ya mtoko wetu wa Pasaka. Na mtoko huu ni wa dini zote. Tamasha hili ni la dini zote, waimbaji wa dini zote, waimbaji wa madhehebu yote, hakuna sijui nini, wote, Roman, KKT, dini zote, kila mmoja kwa nafasi yake, tutakutana ili kumsifu Mungu na tuamini Mungu atafanya vitu vikubwa kwa ajili ya taifa letu. Ni nafasi ya kipekee sana kwa tasnia ya muziki wa Injili sasa kuonyesha watu kwamba si tu tunaburudisha, ila mbingu zinatambua na huwa zinatusikiza na zinafanya mambo. Amen. Kwa tarehe 20 ya mwezi wa 4 ndiyo siku yetu ya tamasha la waimbaji wote na mtoko wa Pasaka.